Tunashukuru kwamba tunakwenda kucheza na Yanga. Ni moja ya timu kubwa, mabingwa watetezi na ambao pengine wamekuwa na uzoefu wa kuchukua kikombe cha mashindano haya. Lakini sisi kama JKT Tanzania tuna malengo yetu makubwa msimu huu. Na moja ya malengo yetu ni kuhakikisha kwamba tunapata nafasi ya kucheza mashindano ya CAF. Sasa ili ucheze mashindano ya CAF, aidha uwe bingwa wa mashindano haya ya CRDB Federation Cup au uwe miongoni mwa timu zile nne katika ligi kuu ya NBC Tanzania Bara. Sasa kupitia mashindano haya sisi tunaiona nafasi iko wazi. Tunakwenda kucheza na Yanga, ni mechi ya heshima ambayo tunahitaji Watanzania waamini kwamba JKT ni timu ya aina gani. Lengo letu katika mechi hii ni kuhakikisha tunapata matokeo chanya. Nakumbuka msimu uliopita sisi tulimaliza hatua ya nusu fainali. Sasa kwa mtu ambaye anafanya vizuri harudi nyuma au asimami pale pale, anasonga mbele. Na hayo ndo maelekezo ya timu yetu kwamba msimu huu lazima tuvuke pale tulipoishia. Kwa hiyo hapa sasa hivi sisi JKT Tanzania tunaitazama zaidi namna ya kukutana na Azam au Mashujaa kwa hatua nyingine inayofuata ili tufikie malengo yetu. Ni mechi ngumu, Yanga Watanzania wanaijua, na unapozungumza unakwenda kuifunga Yanga watu wanakuona kama hamnazo hivi kwa sababu tayari fikra na mawazo yao yako hivyo kwamba kumfunga Yanga, kumfunga Simba haiwezekaniki. Lakini sisi tunataka tuoneshe kwamba inawezekana. Na bahati nzuri tuko Meja Jenerali Isamuhyo, ni uwanja ambao hauna changamoto ya aina yoyote. Nyasi asili zilizotulia, hakuna bonde, hakuna mwinuko, ni msawazo. Kwa hiyo mpira unatembea. Sasa siku hiyo tunataka tutembeze watu kwenye mpira na hatimaye dakika 90 zilete heshima kwa timu yetu kwa ajili ya kusonga mbele na kufikia malengo yetu msimu huu. Kichapo cha kizalendo tunasema msimu huu si rahisi mtu kukikwepa. Tunahitaji kiheshimike na kila mtu. Kwa hiyo niwaombe tu wadau, wapenzi na mashabiki kwamba sisi tumefurahi kukutana na Yanga katika hatua ya robo fainali kwa sababu inakwenda kuonesha uwezo wetu, ubora wetu katika kusakata kandanda. Ahmad Ali, Mtanzania kijana, kocha mahiri makini, ana mikakati na mbinu zote za kumsoma adui na namna atakavyomkabili kuhakikisha kwamba